Wacha Mungu wa kweli, wale watu ambao sikitiko lao wao ni Mungu. Asikitiki. Yani hadithi hii hata impati. Hai? Akiumwa mguu, anaacha maumivu kwa mguuni, kichwa chake hakiharibiki kabisa. Anauambia umwa mpaka upasuke. Utajijua mwenyewe. Kichwa chake kiko. Umeeleweka vizuri? Yaani yeye aumwe chochote ajali. Yeye anaogopa kuharibika kichwa chake. Basi kuna wengine wanaogopa kuharibika mwili, ulimi. Nini? Anakwambia niko radhi Mungu chukua vitu vyote niachie ulimi tu nipate kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha. Lakini kuchukua macho, si masikio, miguu yangu, chukua. Mimi niachie ulimi tu nikudhukuru. Sawa? Hiyo daraja ya juu hiyo mzee. Sio wewe unaumwa la. Siku moja mimi nimeamka asubuhi kwa Sheikh Muhammad Ayubu, naumwa. Mimi niliishi maisha kama yenu, kufika kuumwa na kwenda wewe kivyako vyako tu. Tena si afadhali nyinyi mnaumwa mjini huko. Huko tulipoumwa sisi. Allahu akbar. Basi kaamka yule mzee kaniona. Kuniona tu firasa yake ambaye huyu anaumwa. Vipi wewe? Ah, nikajikaza kidogo. Ah, poa. Poa nini mbona kwa hivyo? Ah, kidogo najisikia. Wewe mjinga nini bwana? Ukiumwa ndo watu wote tujue. Yaani ukiumwa ndio watu wote. Yaani nini bwana? Kama kidogo tu dunia nzima ijue kama unaumwa bwana. Nakaa hapo mnyonge mnyonge tu. Unaniona mimi? Mimi jicho langu moja hivi leo siku ya 40 leo alioni. Lakini hata mamangu mke wangu huko ndani hajui. Wewe ndio wa kwanza kukwambia, nasi kwambia la kulia au la kushoto. Wanaume hao. Sio tena wewe unaumwa wewe unamchagiza bwana jicho. Lakini daraja hatuwezi. Nani anaweza katika sisi? Utajaribu? Utakufa wewe. Nenda hospitali haraka. Utakufa. Wallahi billahi watu walishika nyoyo zao na ndimi zao tu. Mwili haukuwababaisha. Umeelewa? Inasemaje ule msemo? Idha kanat an-nufusu ta'ibat fi muradiha al-ajsam. Idha kanat an-nufusu kibara ta'ibat fi muradiha al-ajsam. Nafsi zikiwa kubwa, maana nafsi kuwa kubwa zikiwa zimemshiba Mungu ndo maana yake. Nafsi hazihitaji chochote, zinamhitaji basi mwili hupata tabu. Mwili kwa sababu huyo jamaa hana mtu, nafsi yake ikiwa hivyo hana habari kabisa na mwili wake. Tunakumbuka kisa cha mtu mmoja alidungwa na jiti mguuni, ikawa anataka kumfanyia operation, anaumia, akamwambia time yake mzuri, unajua nini? Ningojeni wakati na swali. Nikisema Allahu Akbar, nifanyieni upasuaji, ndo ganzi yangu. Ndio? Nitakuwa kipindi kile niko na Mungu moja kwa moja. Basi wengine sio wakati wa swala tu, anytime yeye yuko na Mungu tu.